Mnakutana na Azam FC ambao wana uchungu kweli kweli, wanakuambia wale ni wazee wa pira, ice cream, pira, strawberry, pira, wanakwambia iriza na mautamu yote ambayo wewe unawajua. Lakini nikiangalia katika mechi tano za mwisho kukutana, mmeshinda tatu, wamewapigeni moja na mmetoa sare moja. Lakini kwenye msimamo wa ligi kuu mpaka sasa hivi wako nafasi ya pili, mko nafasi ya tatu, wakiwa na alama 13, ninyi alama 12. Hawajapoteza mchezo hata mmoja, mmepoteza mchezo mmoja na Ihefu.
Alafu sasa hapa watu wanaweza kaweka comment. Watu walikuwa wameshajiandaa na mechi ya walijua Jumapili ujue. Baina ya wauza juisi, yani wafanyabiashara wa juisi na sisi wanunuzi wa juisi. Watu walikuwa wanajiuliza, watu walikuwa tumeshaweka, mimi tayari nilikuwa nimeshajiandaa kwa ajili ya Jumapili. Watu wanaona kwa nini iwe Jumatatu? Unajua hapa katika hii siku moja hii wametupa siku ya maombolezo. Unajua likidundwa jitu siku ya Ijumaa, maombolezo ikiwa siku moja tu itakuwa sio vizuri. Kwa hiyo lazima lidundwe jitu kwanza Ijumaa, Jumamosi tunaomboleza, Jumapili tunaomboleza, Jumatatu sasa tunakusanyika Chamanzi kule kwenda kutoa nani lambi lambi. Ili marehemu huyu tumsafirishe au tumzike hapa hapa. Kwa hiyo wana Yanga wakamate hiyo kwamba Jumamosi tuna maombolezo, Jumapili tuna maombolezo, Jumatatu na waomba wanachama na mashabiki wa Yanga wote tukutane Chamazi, twende tukatoe lambi lambi zetu ili tujue mfiwa huyu tunamzika hapa hapa au tunamsafirisha. Unaona bana? Sasa
Umemkatia tamaa sana mtani wako.
nani yule? Jamani, nikiwa kama rais wa yote Tanzania, maskini wa Mungu mimi jamani, naliziona saba mimi. Jamani, kimwangalia yule Mwarabu alivyoteremka jana yupo serious.
Unawajua wachezaji wa Al Ahly? Taja hata wawili hapa.
Mimi bwana siwajui, mimi najua nywele tu, yule mwenye nywele nywele nimeona jana nywele zinatimka hivi. Yaani jamaa alikuwa ongei, alikuwa cheki na mtu. Hivyo mlikuwa uliona jana anaongea na mwandishi wa habari yoyote jana?
Kwa nywele zimekutisha.
Nimekwambia zile nywele kesho yule Kibu Denis atakuwa anashangaa tu nywele zinavyotikisika.
Ameachia, afu umenikumbusha Kibu ameachia rasta inapepea namna hii.
Sasa juzi nimeona kwenye comment, sijui wenyewe mlipost, sijui maskini wa Mungu, mmesema Manula karudi, mmesema sijui na Inonga karudi, mnasema kwamba Waarabu wanasema, alafu sasa watu hawajajua kazi wanayo.
Kazi ina maana wanayo hapa. Kaseme.
Kwanza Ijumaa ni siku ya Waarabu ujue. Unajua Waarabu siku ya Ijumaa ni kama sikukuu yao. Sasa hawawezi kwenda kwenye sikukuu bila kuwa na pilau na kirumangio. Sasa ule ni mnyama kwa siku ya Ijumaa watu watatia pilipili mle na sambusa na kila kitu na manjumati na kila kitu, watu wanakula mikia pale, supu ya maini. Alafu sasa ukiangalia kwa muda wa jioni ule saa 12. Mimi najua saa 12 kuna azana ujue. Takbir inshallah. Yaani akija kunyanyuka inshallah la nne. Yaani siku ya Ijumaa mtangazaji sio atatangaza Mpenja.
Ni Mpenja tayari, ni yeye mtangazaji.
Mpenja. Mama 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 mama.
Mtangazaji Mpenja.
Mama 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 mama. Hey, Mpenja kesho anatangaza.
Mtangazaji wa mechi.
Mama yangu. Hey, watu wanaloa. Kesho nitakaa kesho kwenye TV namsikilizia Mpenja. Maana kwanza kesho Mpenja hatopata tabu ya kutangaza.
Mtangazaji?
Haya, anakwenda Mwarabu anasakata kabumbu, anajiuliza ni kwa nini alifungwaje magoli ya kipindi kile. Anakwenda kule la tano. Weka kati kule. Sasa nimekuambia kesho Mpenja hatopata tabu ya kutangaza. Sasa tukija kwenye mchezo wetu, maana watoto wa Mudi hawa kwanza mimi nawaonea huruma mpaka sasa. Yaani machozi yananilengalenga ingawa ni Mtanzania, lakini kwa sababu mimi sina nguo zile na bendera yangu ya taifa, lakini Mwarabu mimi siwezi kumtenga kwa sababu babu yangu mimi na babu yake watu wa Warabuni. Kwa hiyo ndugu zangu wamekuja, kwanza ninachoshukuru wamefika salama usalimina. Mimi nilijua labda watu kuja, lakini madam wamekuja, kwa nasubiria kesho tu nije nile burudani. Na iwewe twingile twinome twinome, na iwewe twingile twinome twinome. Yaani kesho Simbilisi akikimbia nchale akichimama mpedo. Yaani kesho atake yeye mwenyewe. Yaani siku ya kesho Simbilisi akichimbia nchale akichimama mpedo. Yaani kesho kila kifuru fumbi.
Sawa tu. Tuje sasa Dar es Salaam Derby ambayo nimezungumzia hapo na nimetoa takwimu jinsi zilivyo.
Kwanza nawashukuru wale watoto wale, unajua siku zote nakwambia paka kiondoka panya utawala. Sasa mwanaume mimi nimepoteza mchezo dhidi ya Ihefu, nimeenda nimeshinda dhidi ya Geita. Kwa hiyo narudi hapa wanakwambia kule juu, wanasema wale watoto wale kule juu wanapokezana sasa.
Baina ya wauza juisi, maana kule wanakutana wauza juisi watupu kule za Mo Energy, Azam Cola, wote wanapokezana. Sasa yale matoto mapipa na mfuniko yote wanapokezana kule juu. Sasa kidume mimi kazi yangu naianza kwa muuza juisi, alafu wanavyoongozana na furahi sana. Na mimi nachoomba mimi.
Vile walivyokupita wewe.
Sio, yani kukaa pale kileleni nina furaha.
Na kuna baridi kama vile ambavyo ninyi mlikuwa mnaona wanasema hivyo.
Sasa nawaambieni sio baridi tu, waambie wapige selfie za mwisho mwisho. Maana kidume mimi siku ya Jumatatu naanza kazi yangu rasmi. Naifuta ya EF naanza upya. Sasa ni waacha wale, unajua kule juu kule haya matoto lazima yapandishe na yenyewe yapande pande jisikie sikie la. Sasa kidume mimi nikishaanza tena, maana unajua msimu uliopita nilichukua ubingwa bila kufungwa, wakasema Yanga ninao magoli. Lakini safari hii wameona nimeshafungwa mapema mapema, washaanza kupiga kelele. Kwa hiyo tunawaacha sasa wapige kelele, alafu akishamaliza kupiga tunawauliza vipi, mmeshamaliza kupiga kelele ama bado? Nije nikibebe kiti ama bado? Siku ya Jumatatu baina ya wafanyabiashara wa juisi na sisi wanunuzi wa juisi tutakuwa Chamazi. Na hii mechi tutaka tuicheze Benjamin Mkapa, lakini ngoja tuende huko huko viwandani. Sasa viwanda vile sijui watakuwa wamefunga na kufuli za aina gani, Solex au Makomeo.
Kwa nini?
Nakwambia tunakwenda tunambomoa mapema tu. Tena yule naweza nikasema tunapiga kwenye mshuro. Unajua ule wimbo anasema kapiga umo umo. Ya tunaenda tunapiga umo umo.
Kwamba ndo inakuwaje sasa?
Nimemsikia.
Kupiga umo umo.
Kwanza Azamu kwetu sisi jamani, afuagi dafu ni mtoto mdogo sana kwetu sisi Azamu. Nimemwona hata yule msemaji wao Ibwe kafufuka huko, sio alikofufukia wapi. Anakuambia mechi ya Juma, maana ilikuwa Jumapili, anakuambia ana uhakika kwenda kuchukua pointi 3 mbele za Yanga. Anakuambia msimu huu anataka kwenda kubeba ubingwa. Sasa sijaelewa ubingwa wa aina gani? Maana ubingwa upo aina nyingi. Ubingwa wa aina gani kwanza? Unajua Ala, mimi ninavyojua mimi ubingwa labda bingwa za pombe hizo, lakini sio ubingwa wa ligi.
Ubingwa upo unajua wewe?
Jamani, nikiangalia Azamu nimemdunda mara 3 mpaka sasa hivi nina pointi zangu ngapi? Umesema 12.
2.
Nina migoli yangu nina migoli yangu kama yote.
Usisahau yeye ana 13.
Alafu yeye magoli ambayo anakuja kumbeba na yale ya Feisal alokutana timu ile ya nini Kitayosa ikiwa na wachezaji watano tu uwanjani. Ndio hiyo hiyo na juzi Feisal anakuja kunipigia kelele anasema kipigo kilichomkuta Kitayosa kitamkuta Yanga. Sasa Feisal huyu kinyago nilichochonga mimi mwenyewe, naomba waniongezee na Bangala. Faisal atakuwa toshi.
Yupo fiti.
Maana
Ambaye yuko fiti.
yani hao wanaumwa asi wanaumwa, naomba waniletee. Maana hawa watoto wote ni watukutu ujue. Hawa wote wametoka Yanga hawa.
Mbona wanasumbua?
Hawa watoto ni watukutu, tunakwenda kuwauliza kwa nini mlitoka Yanga? Huku kwa watoto wa uzalambalamba mmefata pesa, mmefata juisi au mmefata hela? Ni kwenda kuwauliza. Maana yule tunakwenda kumnyoa, ule mnyoo ambao tumemnyoa kule Tanga, naona bado akili yake inaonekana hajakaa sawa. Inaonekana nati mbili kichwani zimelegea. Kwa hiyo huyu ni kwenda kwa sisi ni madaktari, sisi waga tunakwenda kumtibu mtu kulingana na matatizo aliyokuwa nayo.
Sasa wanasema hivi kwamba Feisal Salum Feitoto atawapiga mshuti wa mbali, alafu umesikia atashangilia, alafu anaambia mimi mtaalam sana.
Mtaalamu wa uganga kienyeji au maana utaalamu upo aina nyingi.
Mtaalamu wa boli bana.
Na mimi sikiliza.
Mishuti ya mbali.
Na mimi nitakuwepo pale Chamazi kwa wauza lambalamba nikiwa mnunuzi wa juisi zile. Feisal huyu alotoka kwetu sisi akinifunga hata goli la offside limekataliwa halijakataliwa, ili mradi limeingia wavuni, amtoboe DGDR protector. Naomba mpira ule ukiisha. Nini ile wanasema? Naomba Feisal anidai nampa 200,000.
Kwamba hiyo ni nini ambacho kitakuwa kinapigwa hivi?
Yaani mpira ule umekwisha. Nimemgonga pale chuma zangu 4, Feisal kapata goli la offside. Hata goli la offside lio limekubaliwa, halijakataliwa, limekubaliwa, halijakataliwa, limekataliwa. Mpira ule ukisha, naomba Feisal anifuate nimpe 200,000 pale.
Kwa Azam FC mnapiga chuma 4 na Fei ana 200,000 zake.
Nimekwambia Feisal huyu kinyago tulichochonga sisi wenyewe kitutishe, akinifunga mimi hata goli la offside Feisal huyu mpanda maboti kutoka Zanzibar. Nimekwambia namkabidhi 200,000.
Zanzibar Finest.
Na nini?
Zanzibar Finest.
Facelift kutoka wapi bwana? Mpanda maboti tu yule.
Vipi?
Nimekwambia mpanda maboti yule.
Subiri kwanza, subiri. Ujue Fei tumpe heshima yake. Anaitwa Zanzibar nani?
Nani?
Fei.
Mpanda maboti?
Ile ambayo ulizungumza hapo mimi ndo naitamani ile. Watu wanaizungumza sana Zanzibar nini ile?
Zanzibar nini? Ya wapanda maboti au?
Basi ndo uitaje ile Zanzibar nini? Zanzibar Finest.
Unajua mimi ni Zanzibar First Night nini?
Rudia hiyo bana.
Bana, mimi nimekwambia wewe unapenda kunichokoza sana Kiswahili, unajua mimi?
Mimi nafurahi.
Unajua muhehe mimi nimezoea sana kupiga kihehe bwana. Sasa wao ukiongelea habari sijui ambayo ni lugha ambayo ya kutoka nje Zanzibar Finest sijui. Sasa unakuwa unanivuruga kichwa changu. Wahehe tunakwambia umenivuruga mtima wangu. Faisali huyu mpanda magoti.
Kwa hiyo mtima ndo kichwa chako.
Mtima moyo huo, mtima moyo huo. Faisali huyu tunakwenda kumuonyesha kwanza kazi ya kwenda kufanya siku ya Jumatatu. Naona nilimuelekeza tukiwa Tanga, naona bado hajanielewa. Nilimwambia Faisali Azamu ana kazi mbili tu.
Ambazo
Kazi ya kwanza, aiza ubebe deli ukauze juisi mtaani. Kazi ya pili ni kukute mtaani kama kuna mtu dishi limeyumba uende ukarekebishe madishi, yani kazi ya Azamu ni kufunga madishi. Unaona bana? Kazi ya mpira wamwachie Yanga. Sasa Faisali huyu nilimwelekeza nikiwa Tanga, hakunielewa. Alitaka kucheza mpira wake wa kiuniuni, kina Nondo Mwamnyeto akamwambia dogo, ukicheza mpira wa lafulafu wa kiuni sio unaweza cheza mpira. Akaanza kutema mate kama nyoka uwanjani pale. Tukatoka tumemlamba mbili pale. Sasa naona huyu Faisali huyu ule mnyoo ule bado haujamkaa sawa, au malaria inazunguka kichwani. Sasa huyu ni wakwenda kumnyoa siku ya Jumaa ngapi? Jumatatu, na tunamkamata kabisa, tunampa kabisa spana aenda kafunge madishi. Nimekwambia Azam siku ya Jumatatu si humanda alichojisemea Muhehe, yani atoki.
sasa kama hapo hatoki, niambie kuhusiana na kikosi chako cha Yanga Sports Club, kwa kile ambacho unakiona kwa kipindi hiki cha katikati. Tumeona kuna mazoezi ambayo yanaendelea, kile ambacho umekiona ukasema kwamba tukikutana na Azam tena tunaendelea kumnyoa.
Mapigo ya kina Pacome yako pale pale, mafungo ya kina Ziziki yako pale pale. Mdogo wangu kutoka Iringa anasema kwamba nataka ziilishie kwamba hakutoka mkoa wa Iringa.
Nani huyo?
Hey, hey, mzize. Nilikutana naye Rwanda nikapiga naye Kiruga. Ni mtu wa nyumbani, amenielekeza mpaka mtaa sehemu anaokaa, yupo pale. Yuko pale wanasema Mwembe Togwa Iringa mjini hiyo. Na nikaongea naye Kiruga, anasema msimu huu vemku Hamisi tusokutagula ubingwa tena. Kwamba msimu huu tunaenda kuchukua ubingwa tena. Kama nilivyokueleza, mechi zetu za kutangaza ubingwa ziko mbili.
Ipi na ipi?
Tunawamnyoa hawa kama nilivyokuelekeza hapa, wameongozana wawili siku ya Jumatatu tarehe 23 na kwenda na mnyoa muuza Azam aka Lambalamba aka mfunga madishi. Napumzika kama siku 4 na kwenda nakutana walimali zetu waliodhulumiwa haki yao kwenye nusu finali ya Azam Federation na kwenye ligi kuu. Singida Big Star, wengine wanasemaga sisi ni mtoto wetu, mimi siyajui hayo kwa sababu si jezi zinafanana na Yanga na kwenda na Mlamba, yao wanasema zinafanana na sisi, na ile kufanana kwao kwa sababu wale ni walima alizeti, na ukitafuta alizeti hakuna alizeti nyekundu, zote ni za kijani.
Zinafanana kumbe jezi.
Sasa ndio maana wao wametengeneza jezi ambazo zinafanana na Yanga. Tunakwenda tunamnyoa tarehe ngapi? Tarehe itakuwa tarehe 20 kama na 7. Baada ya hapo tuna likizo time. Alafu hiyo likizo time tunaingia kwanza mafichoni, tukija kuchomoka sasa tunakuja kukutana na hao wazurulaji FC.
Ndio akina nani sasa?
Watoto wa Mudi hawa. Hawa ambao wanata uongozi. Hawa tunakwenda kuwakanda hawa, ni kwenda kuwaonyesha. Alafu naomba mechi hiyo, naomba sisi tusipande kwanza pale juu. Tunataka tuwaongoze ligi hivyo hivyo mpaka tutakapokwenda kukutana na sisi. Alafu nyinyi waandishi wa habari mwe mnasema hivi, Yanga wanakwenda kukutana na watoto wa Mudi ambao ni watani zao. Tena naweza nikasema kwanza mtani wetu siku hizi ni EF, sio watoto wa Mudi. Hao ni marafiki zetu tu wa kawaida.
Kwamba Ihefu ndo kama mtani wenu sasa hivi.
Sasa hivi sisi mtani wetu ni EF kwa sababu unajua mpaka mtu anakuja kumfunga bingwa wa nchi yuko vizuri.
Ndio maana amewafunga.
Ila hao ambao wametushindwa kutufunga sisi, hao ni kama marafiki zetu, majirani zetu tu. Kwa hiyo sasa tunaomba ongoze ligi hivi hivyo hivyo, maana mechi hiyo sasa tunasema kwamba tu tunapishana point ngapi? Tatu tatu, sawa? Kwamba atakaye mnyoa mwenzie hapa anaendelea kukaa kileleni na atakaye mnyoa mwenzie hapa anashuka chini. Ina maana Simbilisi nikimnyoa siku hiyo kwamba anamshusha pale juu. Ila akininyoa mimi, sawa, kwamba anamshusha pale juu. Kwa naomba kwenye mechi hiyo, naomba akae pale pale kileleni. Alafu tu tunapishana point hizi, maana najua nikimnyoa unalingana point na namzidi kimagoli. Maana magoli aliyokuwa nayo cha kubanga cha kubanga hayawezi kufika kwangu mimi. Mimi mechi zangu 4, magoli 10 na ngapi? 10 12. Kwa hiyo hawezi kunifikia mimi. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba siku ya tutakapokwenda kukutana na wale watoto wa Mudi wale, kwamba nakwenda na mnyoa yule, alafu namuuliza zile kelele ulizokuwa unapiga bado unapiga au zimeshaishia hapa. Na ndio maana nawaambia sasa hivi wapige kelele za mwisho mwisho hawa wafu.
Wakutane kwanza na msiba wa Ijumaa, wakitoka msiba wa Ijumaa sisi tutaomboleza, wataenda mpaka kwetu wapokea airport kwa msiba mzito. Baada hapo tunawasubiria, sisi tunakuja tunawakanda pale Benjamin Mkapa, uwanja uliokuwa msafi sasa hivi umekarabatiwa na kafu unang'aa.
Na ukienda sasa hivi unaenda kuperuzi tu.
Nasikia sasa hivi si una peluzi bure. Kwa hiyo sasa watakao kwenda kesho wana Yanga wote. Najua wana Yanga wengine wao watakwenda. Lakini mimi rais wetu Tanzania nitakuwa pande za Mayowe kule. Mimi sitokwenda. Mimi nitakuwa na jambo langu, nitakuwa kwenye kibanda umiza, nimekunja nne hivi. Ina maana zile goli ngapi zile goli nne zile za wale Waarabu zikiingia na izidi kukandamiza mguu namna hii kwamba yasirudi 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 yasirudi. Alafu nikiona wale Waarabu wanashambulia zaidi na kunjua mguu tena, nakwambia liingie lingine, likiingia la tano na kunja tena kwamba lisirudi lisirudi mpaka kifilimbi kinakwenda kupulizwa. Alafu mimi nakuwa naimba nyimbo, weka shida chini na rusha mikono juu, kwamba Mwarabu kashamdunda mtu tano. Hakika kesho ni siku ya furaha, na kesho akinidundia yule mtu na chinja kuku. Naomba wana Yanga wote, namba zangu zile za WhatsApp tuwasiliane, waje wale bata. Kesho ni siku ya kujinoma.
Nendeni mkale bata majohe kwa mzee wa Utopolo, anaitwa Mashaka Kapingo, anasema we ni mzee wa hip hop siku hizi eh?
Mimi rais wa wote Tanzania, mimi ni mzee wa hip hop. Unajua hip hop zangu watu walikuwa wamezimisi. Unajua mimi, unajua ninavyokosekana kwenye vipaza kama hivi akina Mpenja, watu wengi wanakuwa wanajiuliza rais wa yote Tanzania kafa na umwa, mbona haonekani? Maana katikati hapo nilikuwa nimepotea.
Uko hai mwa.
Unajua tangia ile mechi ile tuliocheza na wale nani wale tuwalamba pale Benjamin Mkapa. Ya wale nani wale.
Na Mungu.
Timu tuliwadunda kule Rwanda tukawa tumekunja kiazizi wakatuponda, sema sio wanatembea uchi.
Nimereka.
Eiwa tulivyomdunda tangia mechi ile sijaonekana tena mtandaoni. Sasa watu wakawa wanajiuliza rais wote Tanzania kafariki. Hata Mama Samia mwenyewe waga ananimisi sana. Nilimuona hata juzi nyinyi mmepost pale uwanja wa ndege, Mama Samia anasema Mpenja nitafutieni rais wote Tanzania, mbona Mama Samia ananipenda mimi kwa sababu yule anaitwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi naitwa rais wa Wahehe wote Tanzania. Unaona vitu vina shadaidia. Kwa hiyo sisi tunavyokosekana watu kama sisi, hata nchi inapooza. Tunaona wafu wanatupiga kelele marais kama sisi sasa tumefichuka sasa huku tulipo, tumekuja tupo. Kwa Mama Samia huaga na misi hata zile hip hop zangu zile. Sijui nimpigie hip hop Mama Samia.
Mashaka Kapingo, maliza na hip hop yako. Piga hip hop moja kali sana.
Hip hop yangu kali. Yeah, rais yote mimi kwenye hip hop hapo ndo nyumbani. Naweka shida chini, naloweka mikono juu, maana hii Tanzania mi naipenda, hakuna mtu mwingine zaidi yangu. Wale wengine naona wanakuja wanapotea kwenye mpira umesha sanda, bado wanachobaki kupiga kelele tu, lakini sisi kama marais wote Tanzania hatuna mbwembe, tunawachungulia kwa darubini zetu kali, tunawaona toto muda anakwenda kufa siku ya Ijumaa. Bwana mama rais, endeleza juhudi, usiseme milioni 10, tuongeze iwe milioni 20. Na kwenye mechi za kimataifa tutakavyoingia sisi milioni 10 zetu tunazikumbuka Msigwa, Tunaomba tuletee lile briefcase la Mama Samia, hakika tutalibeba lote. Ama hakika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee, na kazi kweli inaendelea. Na kwenye mechi za kimataifa Mama Samia tunakukaribisha, uje kwetu Mama Samia oye, yeah.
Sema oye na kazi iendelee. Mashaka Kapingo anamaliza hivyo. Amezungumza mengi sana kuelekea mchezo wa African Football League, ikiwa Simba Sports Club ni mwenyeji wa mchezo akimwalika Al Ahly kutoka kule Misri. Ni tarehe 20 na izungumzia kesho Ijumaa mwezi huu wa 10 2023 majira ya saa 12 jioni nitakwenda kushuhudia kipute hicho, huku nikiamini dua na sala nyingi za Watanzania ni juu ya Simba Sports Club kuhakikisha ya kwamba anakwenda kutuwakilisha vizuri. Ikiwa mzee wa Utopolo hapa Mashaka Kapingo yeye amekwambia yuko kinyume na anaombea eti wakapigwe 7 ama 8. Yote ni mambo ya utani wa jadi. Ukikutana na shabiki wa Simba Sports Club atavutia upande wake na atamponda shabiki wa Yanga, lakini pia ukikutana na shabiki wa Yanga vivyo hivyo atafanya kumponda shabiki wa Simba ama timu yote kuhakikisha ya kwamba mambo yake yanakwenda vizuri. Ni utani wa jadi. Mimi ni Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Luge da Pablo. Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa na New Truck Furnitures. Hawa ni wauzaji wa furniture mbalimbali za majumbani lakini pia maofisini kutoka nchini Uturuki kuja hapa nchini Tanzania. Wanapatikana Mbezi Beach mkabala kabisa na hospitali ya Masana. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV.